Ladack Chasambi, yule mtoto ni hatari sana. Ile ni mali ananikumbusha kipindi kile Jose Luis Miquissone ameingia Simba. Na ukumbuka ule moto wake ule Jose Luis Miquissone akiwa kwenye ubora wake sawa sawa. Alikuwa wa moto vibaya mno, ashikiki. Ukikata buti amenyanyuka imeondoka. Jose Luis Miquissone. Na pasina shaka chini ya Juma Mgunda Jose Luis Miquissone atarejea katika. Sasa angalia hiyo hatari. Kutakuwa kuna Kibu Denis mbavu moja. Kutakuwa kuna Chasambi mbavu nyingine. Kuna Jose Luis Miquissone mbavu nyingine. Hatari yake hiyo itakuwa balaa vibaya mno ndugu zanguni.
Msimu ujao ni kikosi chichi ambadiliki.
Huo ni msimu ujao kaka. Tunazungumzia next generation. Msimu ujao mbavu anakula Chasambi, mbavu anakula Kibu, mbavu anakula Jose Luis Miquissone.
Lakini inasemekana mkataba wa Kibu unamalizika mapema msimu huu.
Tumalizane nini?
Au kuna exclusive unatupa semaji kuhusu Kibu?
Tumalizane kitu gani? Kibu Denis ni mchezaji wetu Prosper Mkandaji, na atabaki Simba Sports Club mpaka siku Simba utakaposema asante Kibu Denis. Ataendelea kusalia Simba Sports Club mpaka mwisho wa hii dunia. Kibu hana pa kwenda, ndio maana nakutajia kikosi cha msimu ujao. Hawa watu wanajitekenya tu wenyewe kumzungumzia Kibu. Kibu Kibu Kibu. Na mimi niwaambie,
Kuna kamera nyingine huko.
mmechoka au mbona mnaanza
Hatutoka mashine ya kuongea. Shusha kidogo tukae sawa.
mashabiki, sijamaliza kumzungumzia Kibu wewe. Na nitoe onyo kwa wale watu wote ambao wanamtaka mtaka Kibu, niwaambie watafilisika vibaya mno. Watu wote wanaomtaka Kibu, Kibu sio mchezaji wa kawaida kawaida. Watafunga maduka. Si, wana maduka hapa mjini wanauza uza uza nani sidilia sijui nguo za watoto. Watafunga maduka kwa kumchukua Kibu. Hawana hela ya kumchukua Kibu. Hawana hela ya kumchukua mchezaji yoyote kutoka Simba Sports Club. Mchezaji tunayekuwa tunamtaka sisi. Narudia tena, watafilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Denis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Denis 12 12, hiyo ni poshu ya Ladack Chasambi.
12
Akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro tunampaga hiyo milioni 12. Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari kwenye masuala ya kuwajali. Jana nimeona interview moja ya Obrey Chora Chirwa, amezungumza kitu kizuri sana. Leo si siku yetu tunaongea tu leo. Acha tujimwage mwage. Mike sheni chini kidogo. Sura ionekane. Na hapa sura si ipo.
Na mashine si nguruma.
Na mashine yuko sawa sawa. Amezungumza kitu kizuri sana Obrey Chora Chirwa ya kwamba tunawadharau wachezaji wetu. He is very right. Na ni kweli kuna timu zinawabalagaza mno wachezaji wazawa. Zinawabalagaza, yani zinawanyanyasa vibaya mno. Mfano mzuri, si mlisikia sakata la Faisal Salum Fei Toto alipokuwa anakatishwa kuni kule nyuma mwiko. Alikuwa anaishi maisha magumu sana. Sasa sio Fei ni mmoja tu kati ambao watu wameamua kutoa mlio, lakini wako wengi ambao wanaishi maisha ya kitumwa sana. Sasa Chirwa, he was very right. Lakini ni tofauti sana na Simba Sports Club. Simba Sports Club haijalishi wewe ni Mpogolo, haijalishi wewe ni Mbondei, haijalishi wewe ni Msukuma, as long as wewe ni mchezaji wa Simba, as long as wewe ni una mchezaji ni mali ya Simba, utaishi kifalme Simba Sports Club. Kila mchezaji wa Simba tunamtreat kama mfalme, kama walivyo wachezaji wengine. Hatuangalii ametoka Ghana, ametoka Dubai, ametoka Malaysia, ametoka Simiyu, ametoka Mwadui, ametoka sijui na Nkomolela. Tunachoangalia sisi, huyu ni mchezaji wa Simba, anastahili kupewa maua ya kisimba. Na ndio maana sisi wachezaji wetu wote wakisajiliwa Simba wanapewa vitu vya kufanana, kama ni magari ya kufanana, kama ni nyumba, kila yani wachezaji wetu ni wafalme, haijalishi ametoka wapi. Hiyo ndi. Na mchezaji yeyote anayetaka kuishi maisha mazuri Aje Simba Sports Club. Mchezaji yeyote anayetaka yeye, familia yake na ukoo wake waishi maisha mazuri, aje Simba Sports Club. Na mchezaji ambaye anataka hata akistaafu awe na hela ya kutumia kwa maisha yake yote yaliyobaki, aje Simba. Kuna mchezaji akimaliza maisha yake ya mpira, yani kamaliza msimu leo, mwaka unaokuja tu yuko apecha lolo, anaanza bana yeye ngonge bana yeye. Lakini kwa Simba Sports Club hata ukimaliza mpira utaendelea kutumia fedha zako.